Hai, bana mambo vipi? Ni Sele kutoka Mbula Media na leo katika filia na Saripunda tumeweza kukutana na msanii wetu ambaye ana mchanganyiko. Kwa sasa nasema ana mchanganyiko maana aeleweki yupo wapi. Kaka vipi?
Poa sana.
Kaka wewe ndo unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa P Relax.
Wewe unaitwa P Relax. Sasa kaka, wewe ni mwigizaji au mwimbaji au mchezaji mpira au dansa?
Ya, first niseme mimi niko na vitu mingi ambazo nazifanya kwa sasa. Zote ni talenti zangu. Unajua kitu Mungu ameniumba nayo siwezi kuikataa. Nafanya vingi na vyote na vimanage. Kikubwa tu ni kupea kitu time, hapo utajua vile ya kukimanage.
Na kulingana na maisha hapa kambini, hivyo vitu vyote unavimanage aje?
Ya, inategemeana na setting ya time yako. Ukimanage muda wako vizuri, basi mambo yatakuwa yanaenda sawa, na ukimanage vibaya mambo hayatakuwa sawa.
Na kaka, kulingana na mziki ambao waga wewe unatoa, umetoa ngoma ngapi?
Ya, niko na nyingi but YouTube ziko 4 hivi, lakini niko na nyingi tu ambazo ni audio zipo, ila soon video zake zinakuja.
Na sasa kaka, huo mziki wako unatufundisha nini sisi wanajamii?
You know what I do ni kueducate people na kuentertain. Na nyimbo zangu kuna vitu zinaongelea mahusiano, vitu zinaongelea kuelimisha, vitu kama hizo.
Na kulingana na hizo talenti zako zote, wewe una base nini sana? Yaani talent ambayo wewe umeweka ya akiba ya kwamba hizi zote ni za kupita njia, ila hii ndio ya kwangu ni gani?
Bro, mi naigiza, mi naimba music. Kwa hiyo sanaa ndo kitu ambacho nakiweka. Naweza nikasema hivyo.
Yaani ucheza mpira ni tupite tu.
Ya hizo unajua sometime nafanya kwa ajili ya kuchangamsha mwili, lakini sijaweka sana, sijakiwekea maanani, ila nafanya kwa ajili ya kujiridhisha tu.
Unafanya kwa ajili ya kujiridhisha. Sasa kaka, kimaisha hapa kambini ni kutafuta. Sasa wewe nimeona muda wako mwingi umeweka kwenye sanaa tu, yani boli nini na nini. Sasa maisha yako unaendeleshaje kwa kipato, yani kupata kipato ili ya familia kukidhi maisha?
Bro, mimi nilikwambia hapo awali kuwa mimi ni mwigizaji, nafanya na Tuyajenge Film Production na mimi ni manager wa Tuyajenge. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo inanipatia mimi kidogo kama pesa na mengine.
Sasa kipesa wewe unapata shilingi ngapi kwa mwezi?
Ah, bro, mshahara hiyo ni siri ya mtu, lakini pesa nyingi ambazo nazipata toka Tuyajenge.
Na kaka, vipi umeoa?
Ah, sijaoa, mi bado mdogo bana.
Kaka, kuna posti ulikuwa umeposti, nimemuona shemu lake pale, umemposti na umeandika ya kwamba kama umemwandikia Merry Christmas dear. Sasa kaka, unasema kwamba hujaoa na posti yako tayari tushaiona, wewe unapangaje na shemu lake pale?
Yeah, you know, mimi nakuaga rafiki wa wengi na status yangu mtu akifuatilia sana na postigi wanawake wa design tofauti tofauti. Yaani mimi nafanyaga kile kitu ambacho na feel mimi kama mimi, na huwa na post wanawake wengi na caption yoyote ile naandika, lakini si kana kwamba nikipost hivyo ndo na date, hapana.
Kiposti hivyo yani au date. Sasa unavyoandikaga yale maneno yako yanatupatia taswira ya kwamba mna date, sivyo? Sasa kaka, nyinyi mastaa inamaanisha mnadanga sana.
Ah, si hivyo, unajua kudanga ni hali ya mtu. Wewe ukiwa star na unadanga ni wewe, na ukiwa uko sawa ni wewe, inategemeana na vile wewe mwenyewe unajiweka kwenye jamii. Lakini mimi siko huko, huwaga na post mwanamke yoyote, kile kitu mimi na feel kupost huwa na post, ndo kama hivyo.
Na sasa vipi kulingana na hii Bantu Global Tournament, wewe unaionaje kama timu ipi ambayo umeiona inaweza ikawini na kuchukua kombe la hii tournament?
Ya, mimi kwanza ni kocha wa Tanganyika, Tanganyika FC, na pia nina uhakika kesho Sunday ndo tutacheza na Don Bosco. Kesho kwanza tunampiga Don Bosco asubuhi asubuhi na kapo tutaichukua, nina uhakika.
Yaani wewe na nyinyi Tanganyika mmejiweka kwenye ndoano ile ile na nyinyi mnachukua kombe.
Yaani mimi nina uhakika asilimia kabisa kuwa Tanganyika tutachukua, maana wachezaji na waamini sana, wako vizuri kiufupi.
Na vipi, haiogopi La Masia?
Ah, La Masia. La Masia na maplayers ambao wako na majina makubwa, lakini hakuna chochote ambacho wanakifanya. Kumbuka last World Cup ilikuwa game ya nafikiri game ya German na nani na Neli Brazil.
Yeah.
Walipiga Brazil goli 7 na wakati Brazil ilikuwa na wachezaji wazuri. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Ah, unajua kaka, hapa ni Afrika, usiweke ya kwamba mambo ya Ulaya hapa. Na Ulivyosema kwamba wewe kaka bado mdogo, hivi kwa miaka yako na miaka mingapi sasa?
Mingi sana.
Umesema miaka mingi sana na umesema wewe mdogo, kivipi sasa kaka, tueleweshe.
You know, ukubwa, I mean wingi unaanza mbili. Sawa sawa, na nikisema mingi ni more than one.
Yeah.
Ya, ndo kama hivyo mingi. Lakini mi bado, wewe chukulia tu hiyo, mi bado ni mdogo, sitakagi ukubwa.
Sasa kaka, kulingana na sanaa yako na wale ambao bado wanafuatilia sanaa na wanajifunza ili waje kuwa wasanii wafikie sehemu ambayo wewe umefikia, ungetaka yani unaweza ukawashauri nini?
Ya, mi nawaambia tu wapambane, unajua kila kitu ni kupambana, na mi nawapenda sana, na pia wazidi kufuatilia Mbula Media, na vile vile wazidi kunifuatilia I mean, YouTube P Relax, mambo mazuri yanakuja, ndo kama hivyo.
Sa guys, kama mmeweza kusikia P Relax, P Relax. Yani kaka yetu katufunulia mengi sana, na usikose kusubscribe Mbula Media na kutufollow na like kama zote ili uweze kupata vitu vizuri ama habari nzuri nzuri zitokazo Kakuma. Asante sana.